Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Ninamtukuza Mungu sana na ninamshukuru Mungu, ninambariki Mungu kwa ajili yako ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali na mafundisho mbalimbali katika chaneli yetu hii ya Yosia TV. Siku ya leo nimepata kibali tena cha kusogea mbele zako, cha kusimama mbele zako katika madhabahu hii tukufu, niweze kutamka mafundisho ya kinabii ya Yesu Kristo katika tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unaota ndoto hujui maana zake, unaota ndoto za ajabu, unaota ndoto za kutisha, unaota ndoto zilizobeba ujumbe mkubwa, lakini unakuta zimekuja hizo ndoto na huo ujumbe kwa mafumbo, hauelewi unamaanisha nini au unaleta maelekezo gani. Sasa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Zipo ndoto kadha wa kadha ambazo nimezileta wakati huu na majira haya. Utakapoziona tu ndoto hizi, jua kabisa liko jambo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe au Yesu Kristo anajaribu kuongea na wewe. Sasa zipo ndoto kadha wa kadha ambazo nitaenda kuzizungumza hapa. Kama umewahi kuziota au hujawahi kuziota, utakuja uziote. Elewa kabisa, usizipuuzie kwa sababu ni ujumbe wa kinabii ambao unapewa katika hizo ndoto. Moja kwa moja nitaenda kutoa tafsiri za ndoto hizi. Ndoto ya kwanza tunasema kuota ndoto kuona pesa zinapeperuka huko barabarani, ukaona umeshika fedha, umeshika fedha nyingi, hizo umeshika dola au umeshika shilingi, lakini unaona ni fedha nyingi ziko mkononi mwako, mfukoni mwako, kaona unazitoa zile fedha, upo barabarani, ghafla ukakuta pepo ukaja ukazipeperusha hizo fedha zako, unaanza kupata shida kuziokota au kuzikusanya. Sasa ukiota ndoto ukiona umeangusha fedha, my friend, hiyo ndoto jua kabisa ni ishara unapewa kwamba ulimwengu wa roho ziko vita ambazo zinapiganwa. Manake kuna falme za kichawi ambazo zinapambana na wewe, au kuna madhabahu za kichawi ambazo zinashindana na wewe. Ni roho ya kufilisika au ni roho ya kurudishwa nyuma inayokufuatilia, roho ya kupoteza inakufuatilia. Kwa hiyo unapokuwa unaona ishara za namna hiyo ulimwengu wa roho, kuota fedha zinapeperuka, manake ni tafsiri au ni taarifa unapewa kwamba siku zinazokuja ziko fedha nyingi utazipoteza kwa njia mbalimbali. Ndio hapo utashangaa ndani ya familia magonjwa yanaikumba familia, utashangaa ndani ya familia matatizo mbalimbali, migogoro, vitu vya ajabu ambavyo vimejiconnect au vimejiseti katika kuhakikisha uchumi wako unaporomoka. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, ingia kwenye maombi mapema kabisa. Kataa hiyo roho mapema kabisa, iharibu hiyo roho mapema kabisa, kwa sababu ulimwengu wa roho tunasema ni taarifa ambazo unapewa na Roho Mtakatifu kwamba yupo adui aliyepanga mabaya kuharibu nini? Kuharibu mipango au fedha zako au miradi yako au uchumi wako. Ishara ya namna hiyo unapokuwa unaona ulimwengu wa roho kwenye ndoto, usipuuze wala usidharau. Lakini ndoto nyingine tunasema kuona mjusi amejificha pale ambapo umelala usiku, kaota ndoto mjusi mkubwa amejificha. Kiota ndoto ya namna hiyo kuona mjusi amejificha, manake tambua kwamba kuna roho ya uagent, roho ya uagent au roho ya uwakala inakufuatilia. Pale ambapo umelala ukaona kuna mjusi anakufuatilia au anakupeleleza. Sasa ishara ya namna hiyo manake kuna roho ya upelelezi iko karibu sana nawe, manake unapewa taarifa, ujihadhari, uwe makini na watu wa karibu yako na washirikisha mambo yako, unaowaambia siri zako. Roho Mtakatifu anakuambia kwamba kuna roho ya uajenti nayo kufuatilia, kwa uwe makini sana na watu unaowaambia mambo yako au watu unaowashirikisha mipango yako. Kwa ishara namna hiyo unapokuwa unaiona ulimwengu wa roho, usidharau wala usione ni ya kawaida. Ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe moja kwa moja. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mtu amempa kisu mtoto wako. Pale ambapo kaona ndoto mtu akaja ukaona anampa kisu au anampa panga au anampa wembe, unaona mtoto anapewa silaha yenye ncha kali. So kiota ndoto ya namna hiyo kuona mtoto wako anapewa kisu, hiyo ndoto inakuwa haina maana nzuri, maanake Roho Mtakatifu anajaribu kusema na wewe kwa habari ya mavamizi ya mtoto wako. Manake Mungu anajaribu kukwambia kwamba wachawi wameandaa mipango mibaya juu ya mtoto wako. Mapepo yameandaa mipango mibaya juu ya mtoto wako. Kwa kitu ambacho kinatakiwa hapo, usimame sana kwenye maombi. Shughulika na hiyo roho ya mauti, kwa sababu hiyo ni roho ya mauti moja kwa moja inayomfuatilia mtoto wako.
Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, usione ni ya kawaida au usidharau ndoto ya namna hiyo, wala usipuuzie ndoto ya namna hiyo, maanake Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kuongea nayo kwamba mtoto wako au watoto wako waweke kwenye maombi, huko mpango mbaya ambao adui ameuandaa kwa watoto wako. Kwa ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona, usione ni hali ya kawaida, ni Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe moja kwa moja kupitia ujumbe wa ndoto ya namna hiyo. Lakini zipo ndoto kadha kadha zinazohusu roho ya mashambulizi kwa watoto wako au kwa mtoto wako. Ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mtoto kuona amepewa ufagio, mtoto amepewa ufagio afagie, mtoto mdogo kapewa fagio. Zote hizi ni alama, ndoto zilizobeba ujumbe mmoja, ni alama za mavamizi pia kwa mtoto wako huyu aliyepewa hicho kitu, aliyepewa hilo fagio, ni alama ya mauti pia. Maanake unapewa taarifa na Roho Mtakatifu kuwa simama sana kwenye maombi, omba sana, funga sana, haribu sana hizo roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ni mpango wa shetani moja kwa moja wa kuharibu watoto wako au uzao wako. Kwa unapokuwa unaona ishara za namna hiyo, my friend, hakikisha unasimama nazo sana katika maombi na Mungu atakusaidia. Lakini pia ishara nyingine tunasema kuota ndoto unaona umelala usiku. Kuota ndoto tunasema kuona kuota ndoto mwanao amekaliwa juu juu, yani unaona mtoto amelala alafu akaja mtu akamkalia. Sasa zote hizi ishara tatu ni ishara za kinabii kwamba kuna mavamizi ambayo mtoto wako anavamiwa ulimwengu wa roho, au kuna mashambulizi ambayo mtoto wako anashambuliwa ulimwengu wa roho. Pale ambapo ukaona mtoto wako anapewa fagio, unaona mtoto wako anapewa fagio, au ukaona mtoto wako anapewa upanga au kisu, lakini pia ukaona mtoto wako amelaliwa juu, mtoto yuko chini, mtu mzima amemkalia, au kitu mtoto wako kimeminya juu. Tunaweza tukaweka jiwe, tunaweza tukaweka kitu chochote, lakini unaona mtoto wako amelaliwa na hicho kitu. Sasa ishara za namna zote zinahusu shambulizi la kiroho la mtoto wako, kwamba wachawi wanajaribu kuvamia uzao wako. Waweke sana watoto wako kwenye maombi unapokuwa unaona ishara za namna hiyo, na Mungu atakubariki sana. Ndoto nyingine tunasema kuota ndoto umelala usiku ukaona mtu anakuja kukupa zawadi. Ukaona mtu au watu wawili watatu wanakuja wanakupa vitu. Wanakupa vitu kama ni zawadi, wanasherehekea. Hasa ukiona ishara za namna hiyo kwenye ndoto, my friend, hiyo ni ndoto nzuri sana. Kuota ndoto unapewa zawadi ni alama ya baraka, ni alama ya kupata heri na mafanikio. Au mbele yako unapewa taarifa na Roho Mtakatifu kwamba mambo yako yatakuendea vizuri, baraka nyingi zitakujilia na kukupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho ulipoota ndoto unapewa zawadi, hiyo ni alama nzuri sana. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, endelea kuomba, kuomba, kudumu katika maombi ya shukrani, lakini pia endelea kukataa roho zozote ambazo zinajipanga kuzuia baraka ambazo ziko mbele yako, mipango ya uchawi iliyoko mbele yako, aliyopanga mabaya, ili hizo zawadi au hiyo habari njema ulioandaliwa na Roho Mtakatifu usipate. Kwa hakikisha unasimama sana kwenye maombi, unaishughulikia sana hiyo roho na Mungu atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema pale ambapo ukawa umelala usiku lakini ukaota ndoto, tunasema ukaona familia ipo kwenye kizimba au iko mahakamani. Ukaota ndoto ya namna hiyo, kuona familia au ndugu zako, baba zako, kaka zako wapo mahakamani. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, jua kabisa unapewa taarifa familia yako kuna mashtaka ambayo iko nayo. Sasa ishara namna hiyo, ukiona familia iko kwenye kizimba, imewekwa kizimbani, maana yale ni mashtaka ya kifamilia. Unapewa taarifa kwamba yako mambo ambayo utatamani au unatamani kuyafanya, unatamani kujenga hizo, unatamani kuoa, unatamani kuolewa, unatamani kununua gari, unatamani kutoka nje, kuvuka mipaka kimataifa, yani kupitia ndoto ulizonazo, mipango ulionayo. Sasa ukiota ndoto namna hiyo, maana Roho Mtakatifu anakuambia mapema kwamba kuna mashtaka ulimwengu wa roho, au kuna vizuizi ulimwengu wa roho. Yupo binti mmoja alienda kuomba visa ya nje. Alipoenda kuomba visa akapata ile visa. Alipopata ile visa alikuwa na marafiki zake watatu. Alipopata ile visa, cha ajabu kwenye ndoto, wakati wa siku ya kusafiri, yani siku mbili tatu zimekaribia za yeye kusafiri, apande ndege aende safari ya hiyo nchi anayoiendea. Kwenye ndoto akaota ndoto, kabla hajasafiri akaota ndoto yuko na wenzake watatu. Wale wenzake akaona kwenye ndoto kwamba wanasafiri, lakini yeye akashangaa amepanda ndege inayomrudisha nyumbani kwao kijijini na ana visa. Kilichokuja kutokea, kuna vikwazo viliinuka ile safari ya kusafiri. Asa taarifa ni nini? Manake ni nini? Manake anapewa taarifa kwamba ulimwengu wa roho, familia yake ina mashtaka, inalizuia hilo jambo lake.
Ni kweli ana maono ya kufika mbali, anataka aende mataifa mbalimbali, lakini ulimwengu wa roho anajulishwa kwamba kuna shtaka la kifamilia. Akiangalia ndani ya familia hakuna ambaye amewahi kufanikiwa, hakuna ambaye amewahi kwenda kimataifa. Kwa hiyo ishara za namna hiyo pale ambapo unaziona, kuona familia yako ipo kwenye kizimba, manake unapewa taarifa, ingia kwenye maombi ya toba haraka sana. Ingia kwenye maombi ya toba kabla hujaanza hiyo biashara. Ingia kwenye maombi ya toba kabla hujaanza huo mradi. Ingia kwenye maombi ya toba kabla hujaanza hiyo huduma. Ingia kwenye maombi ya toba kabla hujafunga hiyo ndoa. Ni kweli umepata mchumba, unatamani umuoe, muweke ndani, umemuona kabisa na kufaa na kustahili, ila ndani ya familia unakutana kuna kikwazo kinazuia kwamba huyu binti hatutaki aje kwetu. Inazuia kwamba huyu kijana hatutaki aje kwetu. Kwa nini ambacho kifanyike unapoota ndoto namna hiyo? Maanake Roho Mtakatifu anakuambia kwa habari ya vizuizi au kwa habari ya vipingamizi. Sasa kitu ambacho kitatakiwa hapo, usimame sana kwenye maombi ya toba. Ingia kwenye maombi ya toba, tubu kuanzia kizazi cha tatu mpaka cha nne. Utakapoomba maombi ya toba kizazi cha tatu mpaka cha nne na hichi uliopo sasa, Mungu ataenda kuleta rehema. Nabii Yeremia anaomboleza kwenye kitabu cha Maombolezo, anasema baba zetu wamekufa nao hawako, ila dhambi zao tumezibeba sisi. Hasa anamaanisha nini? Manake baba anaweza akafa, lakini dhambi zile alizozifanya baba au ukoo uliofanya unazibeba mtoto. Kwa sababu gani? Unazaliwa kwenye ile jumuiya moja kwa moja. Unazaliwa kwenye kile chama moja kwa moja. Hasa ulimwengu wale utakapoota ndoto ya namna hiyo, kuona kwamba uko mahakamani, familia iko mahakamani, maanake Roho Mtakatifu anakuhimiza ingia kwenye toba kabla hujaanza hilo swala unalotaka ulianze, kabla hujaanzisha biashara unayotaka uianzishe. Bwana anakuambia mapema, tengeneza mapema, ingia kwenye toba. Leo wapo watu walizarau ndoto ya namna hiyo walipoiota, walipoizarau wakajikuta maisha yao yameangukia pabaya, wakajikuta biashara zao zimeangukia pabaya, wakajikuta mipango yao na maono yao yameangukia pabaya pale ambapo waliota ndoto wakaonyeshwa kwamba ulimwengu wao wa roho kwamba wapo mahakamani na ndugu zao, lakini hawakujua nini tafsiri yake. Sasa ndoto ya namna hiyo, kuna ishara nyingine pia utakapoiota. Kuota ndoto, tunasema kuota ndoto mafuriko ndani ya nyumba, pale ambapo ukaona umelala usiku alafu ukaona kuna mafuriko makali yanakuja. Ukiona ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto mafuriko yanaikumba nyumba yako, hiyo ni alama mavamizi ya wachawi. Manake wachawi wanajaribu kuvamia familia yako, wachawi wanajaribu kuvamia ndoa yako. Maandiko yananena wazi kwamba mzanipo pana amani ndipo waharibifu wajiapo kwa ghafla. Na ndoto hii inakuja sana pale ambapo familia ina migogoro, mke na mume kuna maelewano, watoto wana maelewano, kila kitu kina maelewano pale. Sasa utakapoota ndoto namna hiyo, manake unaambiwa roho wa machafuko ameshaingia ndani. Unaweza kujikuta unaongea na mume wako, unajadiliana naye, mke wako unajadiliana naye, ghafla machafuko yanaibuka pale, roho ya kuchukiana, roho ya kutokupendana inaibuka pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho inakuwa haina maana nzuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba ingia kwenye maombi, wavuruge maadui zako, wachafurie lugha zao, vuruga vikao vyao, chafua semi zao, wasielewane wao kwa wao. Itabirie mema familia yako, ibariki, inenee mema, kwamba familia yangu ninaitamkia mema, ninaenenea mema, hakuna mabaya ambayo yataipata familia yangu, na Bwana ataenda kuleta baraka katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mchumba uliye naye kuona ni mjamzito ndotoni. Pale ambapo ukaota ndoto umelala, kaona kwamba upo kwenye mahusiano, lakini ukaona mchumba uliye naye ana mimba, ni mwanamke ana mimba au ni mwanaume ana mimba, upo kwenye mahusiano naye na una mipango ya kuoana. Mwanaume unataka umuoe binti, na wewe binti unatamani uolewe na huyo mwanaume, lakini kwenye ndoto ukamuona huyo mwanaume ukaona na mimba, au huyo mwanamke ukaona na mimba. Sasa ishara namna hiyo utakapoiota, jua kabisa ni ndoto nzuri, maanake unapewa taarifa kwamba hayo mahusiano yatafika mbali. Lakini pia utakapoambatana na huyo mwanaume mkiamua kuishi pamoja, au utakapoambatana kuishi na huyo mwanamke pamoja, ni Bwana anajaribu kusema naye kwamba ziko baraka nyingi ambazo taenda kuzibeba, au yapo mafanikio mengi ambayo taenda kuyabeba kupitia huyo mtu uliye naye. Kwa hiyo kama ulikuwa na mpango wa kumwacha au kama ulitaka muachane, maanake Roho Mtakatifu anakuambia msiachane, muendelee pamoja, kwa sababu ziko baraka nyingi ambazo mtazipata kupitia hayo mahusiano mlionayo, na Mungu atawabariki. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mchumba wako tumbo lake limenyauka, tumbo lake limenyauka, ukaona mbavu zimekauka, mbavu zimekauka, kifua chake kimekauka, tumbo halina kitu, Yaani unaona kabisa huyu ana roho ya uhitaji. Sasa ukiota ndoto namna hiyo, kuona tumbo la mpenzi wako limekauka, yupo kifua wazi, au ni mke wako, au ni mpenzi wako wa kiume au wa kike, unatamani kumuoa, unatamani uolewe naye, lakini ukaona tumbo limekauka. Kiona ishara namna hiyo, maanake unapewa taarifa mapema kwamba huyo mwanaume hana mpango mzuri na wewe, au huyo mwanamke hana mpango mzuri na wewe. Na utakapoyahimiza mahusiano kuyang'ang'aniza from nowhere tu, utashangaa huyo mwanaume atakwambia muachane, au huyo binti atakwambia mimi naomba tuachane mimi nawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu alijaribu kukuambia mapema sana kwamba huyo mtu sio sahihi. Kwa hiyo ishara ya kujua mtu uliye naye ni sahihi au sio sahihi kwenye ndoto, pale ambapo umemuona kwamba tumbo lake limenyauka, tumbo lake limekauka, manake huyo mtu unapewa taarifa kwamba sio sahihi wala akustahili wala akufai. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto umemaliza mitihani, pale ambapo ukaona umelala usiku alafu ukaota umemaliza mitihani. Hiyo ni ishara namna gani sasa? Pale ambapo ukaona umelala usiku kuota umemaliza mitihani, yani unaona unakusanya mitihani unaipeleka kwa mwalimu, hiyo ni ishara nzuri sana. Manake Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba safari ya kipindi kigumu umeshamaliza, safari ya magonjwa uliyopitia umeshamaliza, safari ya migogoro, safari ya kukataliwa na vikwazo mbalimbali ulivyokuwa unavipitia, Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia umeshaimaliza, manake umeshavuka hivyo vikwazo. Bwana yuko upande wako na anaenda kuanza majira mapya na wewe, majira ya kustawi na kumiliki. Lakini pia ishara nyingine ya ndoto, kuota ndoto kuona unafyatua matofali, lakini ukaona kuna watu wanakuja nyuma yako unapofyatua wanajaribu kuyakanyaga hayo matofali. Ni ishara namna gani hiyo kwenye ndoto? Kiota ndoto namna hiyo, kuona unafyatua tofali, unaziandaa vizuri, unazifyatua, alafu anakuja mtu anazikanyaga kanyaga, anazivunja, manake ni alama kwamba unapewa taarifa kwamba wapo maadui wanaoharibu mipango yako, wachawi wanaharibu mipango yako, mipango unayoipanga unatamani ufike mbali, lakini kuna roho ya kukurudisha nyuma inakufuatilia, au roho ya kukukatisha tamaa inakufuatilia. Kwa unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo, hakikisha unasimama sana kwenye maombi, unamshirikisha Roho Mtakatifu asimame na wewe, aambatane na wewe, na Mungu atakubariki sana unapokuwa unasimama katika maombi katika msimamo huu. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto kuona unafagia duka lako, hiyo ni alama gani? Kuota ndoto unafagia duka lako ni ishara kwamba Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe kwamba tunasema kwamba iombee sana hiyo biashara. Ukiota ndoto kuona unafagia duka, manake Mungu anakuambia ombea sana duka lako, ombea sana ajira yako, ombea sana miradi yako ulionayo au mifugo yako ulionayo au ofisi yako unayofanyia kazi. Manake Bwana anajaribu kusema naye kwamba wachawi wapo wanajaribu kuroga, lakini uingie kwenye maombi haraka sana, uombee hiyo biashara, uombee sana huo mradi, na Mungu atakubariki sana pale ambapo unakuwa unaona ishara za namna hiyo, ishara za kinabii. Kwa hiyo ishara za namna hiyo, my friend, unapokuwa unaziona usizidharau, ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe moja kwa moja. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto umeshika vitu vyeusi mkononi mwako, pale ambapo ukaona mikono imejawa na oili, oili chafu, oili nyeusi, au ukaona umeshika vitu vyeusi mikono yako haina amani na hivyo vitu, au unajaribu mpaka kunao unaona hivyo vitu vyeusi vinakataa kabisa. Na ni kwenye ndoto. Unajiuliza hii ndoto inaashiria nini au ina maana gani? Sasa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuona mikono yako imeshika vitu vyeusi, maanake Bwana anajaribu kusema nayo kwamba jaribu kuwa makini sana na watu, au jaribu kuwa makini sana na vitu unavyopewa au na vitu unavyokula. Roho Mtakatifu anakuambia ziko sumu ambazo zinaingia kwenye maisha yako pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa hata vyakula utakapota hiyo ndoto, kuwa sana makini na vyakula unavyokula na sehemu unayolia vyakula, hata kama ni migawani, hata kama ni kwa watu, hata kama sehemu yoyote ile whatever you are. Lakini Bwana anajaribu kukufikishia huo ujumbe, kukutahadharisha kwamba kuwa makini sana na watu ulio nao, lakini na vyakula ambavyo utakuwa unakula, kwa sababu upo mpango mbaya adui aliyokuandalia. Kwa hiyo unapoona ishara ya namna hiyo, hakikisha unasimama kwenye maombi na Mungu akubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto kuona kunguru anaruka mbali na wewe. Hiyo ishara inamaanisha nini? Pale ambapo ukaona kunguru yupo mbali na nyumba yako, upo ndani ya nyumba unamuonea mbali kunguru.
Ukiota ndoto ya namna hiyo, manake Bwana anajaribu kusema naye kwamba kuna wachawi walipanga mabaya kwako lakini wameshindwa, au kuna mapepo alipanga mabaya kwako wameshindwa. Nyumba yako ina ulinzi wa Bwana, ndio maana ukaona hivyo viumbe viko mbali na wewe, au kunguru wako mbali na wewe. Kwa hizo zote ni ishara nzuri, ishara za kinabii pale ambapo unakuwa unaziona ulimwengu wa roho. Kwa unapokuwa unaona ishara za namna hiyo, endelea kuomba maombi ya shukrani, lakini pia endelea kuomba maombi ya ulinzi na baraka viambatane pamoja nawe. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mwenye nyumba amesimama kwenye nyumba yako. Ni alama gani hiyo? Maanake ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona mwenye nyumba amesimama kwenye nyumba uliyopanga au kwenye nyumba ambayo unafanyia biashara, ni alama ya kufukuzwa. Maanake ujiandae kufukuzwa, au mwenye nyumba ana mkakati wa kukuondoa kwenye eneo lake. Kwa ukiota ndoto namna hiyo, hebu hakikisha unajiandaa mapema. Kama utaamua kuondoka, jiandae mapema, lakini kama hutaki kuondoka, unaona bado muda, manake uingie kwenye maombi sasa kuvuruga hiyo mipango, lakini pia kuomba kibali kwa mwenye nyumba wako na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ukiona ishara namna hiyo, manake endelea kusimama sana kwenye maombi, endelea kuomba sana, endelea kumuita Bwana sana, na Yesu Kristo atakusaidia sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto ndizi pacha. Kuota ndoto ndizi pacha. Tunapoongelea ndizi pacha, manake ukaona kwenye ndoto, ukaona ndizi zile ndizi mbivu au ndizi mbichi, lakini zimepachana, zimekamatana. Ni kwenye ndoto. Unashangaa hii ndizi na maana gani hii? Kwa nini nione ndizi pacha nimeshika au ninakula ndizi pacha? Sasa kama upo kwenye mahusiano, umepata mtu na umekuwa ukimuomba Bwana kwamba Mungu, ninaomba niambie kwamba huyu mtu niliye naye ni sahihi au sio sahihi. Hasa manake ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema naye moja kwa moja kwamba mtu uliye naye ni sahihi na mtaambatana naye, na ukiambatana naye mtafika mbali sana. Kwa zote hizo ni ishara za kinabii pale ambapo unakuwa unaziona ishara za namna hiyo, usizidharau wala usizipuuzie. Ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe moja kwa moja. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninaomba niombe nawe na Mungu akubariki. Bwana Mtakatifu, Mungu unayetawala na kumiliki, ninakushukuru kwa ajili ya mfuatiliaji huyu aliyefuatilia somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nami ninaamuru kuanzia sasa kila vifungo vilivyomfunga ulimwengu wa roho, vifungo vya kichawi vilivyomfunga, vifungo vya kiganga vilivyomfunga, ninaviharibu na kuvitoesha kwa jina la Yesu. Nami ninaiamsha nyota yake ikang'ae na kustawi ulimwengu wa roho. Bwana, ninatangaza kibali, ninatangaza ulinzi na ushindi, ni kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaondoa roho za mapooza kwako, naondoa roho za magonjwa kwako, kila mlango mbaya ambao adui anaupitia kwa njia ya malango ya ndoto, ninateketeza na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Nami natangaza ukamiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nikiomba na kuamini, amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Usisahau kushare ujumbe huu, usisahau kulike na kucomment, lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.